Ama kweli wewe ni mahiri katika uwanja wa sheria, na wakijua hilo ndio maana Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi wamekimbia walipojua unafuata tu, wakatoka mbio sana humu ndani, na hasa waliposikia mwanasheria mkuu ndio anayefuatia, ndio kabisa nimeona ule mlango wanaona kama haufunguki haraka. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tafadhali, tuna robo saa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwa sababu ya muda nitaomba nijielekeze moja kwa moja kwenye hoja mbalimbali zilizotolewa na waheshimiwa wabunge, lakini nianze kwa kusema hoja kwa 100%. Katika mchango wa Mheshimiwa Shangazi alizungumzia majukumu ya DPP, lakini akiyahusanisha na swala la mrundikano wa mahabusu magerezani. Lakini nilipenda kumfahamisha Mheshimiwa Shangazi kwamba mrundikano wa mahabusu magerezani, hasa kwenye magereza ya mahabusu, una sababu nyingi mbalimbali, na mojawapo ikiwa ni ukweli kwamba mahabusu hizo zilijengwa kipindi cha zamani ambapo population ya mahabusu na wafungwa ilikuwa ndogo, na kwa sasa hivi bado tunaendelea na majengo hayo hayo, kwa hiyo hayatoshi. Pamoja na hayo, ziko hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa na zingine zinafahamika vizuri na waheshimiwa wabunge. Ya kwanza ilikuwa ni ile kupitisha sheria ya plea bargaining kwa ajili ya kuharakisha ule mfumo wa utoaji wa haki jinai, kwamba kama kuna mtu anafikiri anataka kukiri, basi asisubirishwe mpaka apite kwenye ule mchakato mzima. Anaweza kuharakisha huo mchakato na atakuwa amepunguza idadi ya walioko mahabusu. Lakini pia tuliona hata kwenye ile sheria ya PCCB tulifanyia marekebisho pia, ni bunge hili hili, kwa ajili ya kuweza kutoa consent kwa DPP katika kesi ambazo sio kubwa, ili kusudi mashtaka yaweze kuendelea katika ngazi za mikoa na wilaya huko. Lakini Mheshimiwa Spika, ni vyema pia kulieleza hili, pengine inaweza kuwa ngumu kwa Mheshimiwa Waziri kulisemea yeye mwenyewe. Mheshimiwa DPP wakishirikiana na Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa wizara hii wamefanya kazi kubwa sana ya kupita katika magereza mbalimbali nchini kote. Sasa mara nyingi yanayofanyika huko huwa hayatangazwi, lakini wamepitia na kukutana na mahabusu, wamehojiana nao, wamezungumza nao. Na kwa kweli kuna watu wengi tu ambao waliona kwamba hawastahili kuwa mahabusu na hatua zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria na wakaweza kutoka. Hizi ni mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa. Mheshimiwa Shangazi aligusia kidogo kuhusu swala la law school, lakini hasa alikuwa na concern kuhusu msimamizi wa chuo aliposema ni naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na alipendekeza ingefaa awe judge. Nilipenda tu kumfahamisha kwamba naibu mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria yeye ni mwenyekiti wa bodi ya law school na sio msimamizi wa chuo moja kwa moja. Kwa hiyo msimamizi wake yupo na vigezo au qualifications za huyo msimamizi zipo. Anatakiwa ni mtu ambaye amefikia ngazi au ana qualifications za kuweza kuwa associate professor, lakini pia amepractice sheria kama wakili kwa muda uliotajwa hapo. Lakini kuhusu qualifications za walimu wa pale, tumejiridhisha kwa kiasi kikubwa kwamba wengi wana qualify vizuri, ni mawakili wa muda mrefu, lakini pia wanayo elimu ya kutosha. Nafikiri wanatosheleza. Pamoja na hayo, kama kuna mahitaji ya maboresho tunayatazama kila siku. Mheshimiwa Ali Saleh alizungumzia sheria ya uhujumu uchumi na akaihusanisha na swala la plea bargaining na akasema ina changamoto. Na mimi nilipenda kusema tu kwamba Malengo ya sheria hizi zote mbili ni mazuri kabisa. Sheria ya hujumu uchumi kwa sababu kuna tatizo limekuwepo katika jamii na tunataka tukabiliane nalo, lakini pia na plea bargaining, sheria ambayo kwa kweli kimsingi ni wabunge wenyewe ndio walioleta maombi hapa. Nadhani ile kamati ya katiba na sheria ni mashahidi, wamekuwa wakitoa pendekezo hilo na baadaye serikali ikalitilia maanani. Lakini basi niseme changamoto huwa zinajionesha wakati wa utekelezaji wa sheria, na tumeisema hii mara nyingi, kama ziko changamoto hazituzuii kuzitazama upya na kuangalia kama kuna mahali ambapo panahitaji kufanyiwa marekebisho. Lakini aligusia pia kesi ya Uamsho. Pengine ni vizuri Mheshimiwa Spika, kama mwanasheria mkuu wa serikali nilitolee maelezo hili kidogo, kwa sababu limekuwa linajirudia rudia. Tulieleza wakati fulani kwamba kulikuwa na mazingira maalum au kuna umaalumu wa kimazingira uliokuwa unasababishwa na kesi hizi ambayo yalihitaji utaratibu maalum wa kisheria kuweza kuzisimamia kesi hizi. Kwa mfano, utaratibu wa utoaji wa ushahidi. Na tulileta mapendekezo ya mabadiliko ya sheria hapa bungeni mwaka jana, na bunge liliridhia kupitisha mabadiliko ya utaratibu wa namna ya kuchukua ushahidi, na mojawapo ya maeneo lengwa yalikuwa ni maeneo hayo. Kwa hiyo hilo lilipita, na sasa baada ya hicho kikwazo kuwa kimeondoka, nimefahamishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kwamba mashtaka ya watu hawa yanaweza kuanza muda wowote. Kwa hiyo hili jambo sasa litakuwa limefanyiwa kazi. Mheshimiwa Salome Makamba, Learned Sister, amezungumza kiaina yale yaliyokuwa kwenye hotuba yake, na amezungumzia kwamba kuna mapungufu katika katiba na katika sheria na hasa zinazogusa masuala ya uchaguzi. Na nafikiri hata Mheshimiwa Sabrina ameligusia jambo hilo pia. Sasa kimsingi ipo wizara maalum inayoshughulika na masuala ya uchaguzi. Nafikiri masuala yalitakiwa kuletwa wakati wizara hiyo inawasilisha hotuba yake na hoja yake. Lakini hata hivyo nilipenda tu kusema kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, na hili linajulikana, kama ziko consensus zote kuhusu katiba, ziko consensus zote kuhusu sheria, ziko consensus zote kuhusu kanuni, upo utaratibu katika katiba hiyo hiyo, upo utaratibu katika sheria hizo hizo, na uko utaratibu katika kanuni hizo hizo wa kuzileta hizo consensus na ili ziweze kufanyiwa kazi na bunge hili. Na kwa hiyo kama ziko consensus, basi utaratibu upo, utaratibu huo utumike. Lakini aliibua hoja kuhusu plea bargaining tena, na alikuwa anaihusanisha ni wazi na swala la mrundikano wa kesi na mrundikano wa mahabusu. Lakini kuna kitu kimoja alichokisema ambacho si sahihi, ni lazima nikirekebishe, kwamba DPP anawaita na kuwalazimisha watuhumiwa wakiri makosa na ili aweze kukusanya fedha. Mheshimiwa Spika, nimezungumza hapo awali, sheria ya plea bargaining ilitokana na ushauri na maombi ya wabunge wenyewe, na kama nilivyosema, ile kamati ya katiba na sheria inafahamu hilo vizuri na malengo yake ni mazuri, na tulipewa na mifano mingi sana Marekani, kila sehemu. Sasa nilipenda kusoma hicho kifungu kinachohusu plea bargaining, anachosema Mheshimiwa Salome kwamba DPP anawalazimisha hawa mahabusu. Iliongezwa katika kile kifungu cha 194 cha Criminal Procedure Act, 194A. Kinasema the accused or his advocate or a public prosecutor may initiate a plea bargaining and notify the court of their intention to negotiate a plea agreement. Lakini kiutaratibu plea bargaining inaanzaje? Pamoja na maneno haya, Inaanza pale mtuhumiwa anapoandika barua kupitia kwa mkuu wake wa gereza akielezea nia hiyo ya kufanya plea bargaining, na hiyo barua hatimaye ndio inamfikia DPP. Kwa hiyo japokuwa sheria iko hivi, lakini kwa kweli katika utendaji ni lazima ianzie kwa mfungwa mwenyewe, sorry, kwa mahabusu mwenyewe. Anaandika kupitia kwa mkuu wa magereza, na DPP asipopata hiyo barua iliyopitia kwa mkuu wa magereza hawezi hata kuitazama. Kwa hiyo hapo sioni namna yoyote ambayo DPP ndiye anaweza kwenda kuwashawishi hao. Lakini hata hivyo sheria imeruhusu kwamba anaweza akawashauri, ingawa kiutendaji haiko hivyo. Kwa hiyo alichokisema Mheshimiwa Makamba naomba kiingie katika rekodi kwamba sio sahihi. Mheshimiwa Spika, huko mchango pia wa Mheshimiwa Mbilinyi ambaye naye alitumia muda mwingi sana kuishambulia ofisi ya DPP, ofisi ya mashtaka ya taifa, na alisema DPP anaingilia majukumu ya AG, lakini hata kueleza DPP anaingiliaje majukumu ya AG, lakini pengine hafahamu juu ya mabadiliko yaliyofanya Mheshimiwa Rais mwaka 2018 ya kuzitenganisha hizi ofisi ya AG na ya DPP, na akatoa pia ofisi ya Solicitor General. Ningemshauri kwamba angeenda kusoma hizo sheria na akaona sasa majukumu ya ofisi ya AG ni yapi, majukumu ya ofisi ya DPP ni yapi, na majukumu ya ofisi ya Solicitor General ni yapi, na kwa namna gani anaingilia majukumu ya AG. Lakini pia akasema anaingilia DPP anaingilia majukumu ya mahakama. Hayo nayo sielewi ni kivipi, kwa sababu kama ni plea bargaining, sheria iko wazi, majukumu ya DPP ni yapi na majukumu ya mahakama ni yapi. Mwisho wa siku, panapokuwepo makubaliano kati ya mtuhumiwa na DPP, lazima makubaliano hayo yaende yakasajiliwe mahakamani kwa hakimu au jaji mhusika, na jaji bado hayapokei tu na kuyapitisha, ana haki ya kuyachunguza, kuyapima na kuweza kutoa uamuzi wake, na anaweza akakataa akasema kwamba japokuwa kuna makubaliano haya, lakini mimi ninaona kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo sioni ni wapi DPP anaingilia mamlaka ya mahakama. Lakini baya kuliko lote, na ningependa sana Mheshimiwa Mbilinyi angekuwepo hapa, ni la kusema watu wanakwenda na mifuko ya sulfate au sio na kitu gani, wanapeleka zile fedha kwa DPP. Huu nao ni uongo mkubwa kabisa. Mheshimiwa Spika, baada ya makubaliano haya na yanaposajiliwa na mahakama, zile fedha zinalipwa kwenye akaunti ya mahakama. Zile fedha zinalipwa kupitia akaunti maalum, hazipelekwi mkononi, hazipelekwi mkononi. Kwa hiyo nilimshangaa sana Mheshimiwa Mbilinyi kwa kusema kwamba zimepelekwa mkononi kwenye sandarusi. Basi wakati mwingine unasema kwa kutojua sheria ya utaratibu unaweza kulazimika kuwahurumia watu. Mheshimiwa Ngeleja ametoa ushauri mwingi ambao ni mzuri kabisa, Mheshimiwa Spika, tunauchukua kama serikali. Hivyo hivyo Mheshimiwa Serukamba naye ametoa ushauri mwingi mzuri ambao kwa upande wa serikali tutaufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Lema amependa kuiongelea mahakama bungeni, pamoja na mwongozo wako na ushauri wako Mheshimiwa Spika, bado ameona ni muhimu na ni lazima na pengine ni hakuna sehemu nyingine ya kuweza kuizungumzia mahakama. Mheshimiwa Spika, ushauri wako na maelekezo yako ulikuwa una msingi wake katika sheria na kuanzia katika katiba. Ningependa nimwelekeze Mheshimiwa Lema ibara ya 107B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozungumza juu ya namna ya kuhusiana na huu muhimili wa mahakama. Kwa hiyo mahakama inayo uhuru wake, na hii ndio misingi ya kidemokrasia. Pengine wakati mwingine tunapozungumza juu ya misingi ya kidemokrasia huwa hatujui, lakini uhuru wa mahakama ni msingi mmojawapo wa kidemokrasia.
Sasa mahakama haina nafasi ya kuja kujitetea wala kuzungumza hapa bungeni. Ndio maana hatutumii muhimili wa bunge kuweza kuzungumzia muhimili wa mahakama. Lakini kwa upande wa serikali inajulikana bunge linaisimamia serikali, lakini pia serikali ipo bungeni, serikali inaweza kujisemea kama kuna jambo lolote. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kama yapo malalamiko yoyote kuhusiana na utendaji wa mahakama, na hii kwa maana ya mtu mmoja mmoja, hakimu au jaji, ipo mifumo na utaratibu wa kuangalia mambo hayo. Ndio maana tunazo kamati za maadili ya watumishi wa mahakama, zipo na zinafanya kazi. Na kama dakika moja, Mheshimiwa Spika, niweze kuwind up. Kama kuna malalamiko yoyote yanapelekwa huko na hatua zimechukuliwa.
Malizia Mheshimiwa AG.
Lakini zipo pia kamati za maadili kwa ajili ya majaji, kuna malalamiko yamepelekwa huko, maamuzi yamepitishwa. Lakini pia kuna tume ya utumishi wa mahakama inafanya kazi zake ya kuangalia watumishi wa mahakama ambao wana tatizo. Lakini pia bado kuna taratibu za kimahakama zenyewe za mtu kukata rufaa, za kuomba review na pamoja na nafuu zingine ambazo zinatolewa na sheria. Na nimalizie tu kwa kusema pia kwamba tumepokea pia mapendekezo ya kutoka kamati ya Katiba na Sheria juu ya kuboresha weledi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali, DPP na kadhalika, na nimeshaeleza hapa mara nyingi kwamba ipo mipango mingi sana ya kujenga uwezo wa wanasheria wa serikali. Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana Mheshimiwa Spika na naunga mkono hoja.
Asante sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Profesa Kilangi kwa ufafanuzi mzuri sana ambao umetusaidia kuwa na uelewa mpana zaidi wa baadhi ya mambo muhimu sana. Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria. Karibu tafadhali, dakika 15.
Mheshimiwa Spika, naomba nivae miwani. Naomba kuchukua fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria. Jumla ya waheshimiwa wabunge 15 wamechangia hotuba hii. Kati ya hao wabunge 16 wamechangia kwa kuzungumza ndani ya bunge, wakati waheshimiwa wabunge 17 wamechangia kwa njia ya maandishi. Haya maandishi yatajibiwa kwa maandishi, na nina hakika kabisa kwamba yale ambayo tutayajibu yataridhisha. Lakini nataka nitoe shukurani za pekee kabisa kwa wabunge wote kwa mchango wenu mkubwa ambao mmeutoa, ambayo ni ushauri lakini pia ni mchango wa mawazo kuhusu wizara yangu ya Katiba na Sheria. Singependa kuanza kuzungumzia swala moja moja la mbunge moja moja kwa sababu mwanasheria mkuu amejitahidi sana kuzungumza na kueleza yale ambayo yaliibuliwa na wabunge humu ndani. Lakini kwa ujumla ni kwamba yale ambayo yamezungumzwa hapa yamechukuliwa na tunashukuru sana na tutaendelea kuyatekeleza. Mimi kama waziri ningependa kusema yafuatayo. Natoa shukrani kwa wale ambao wamenipa heshima kwamba nafanya nao kazi vizuri. Mheshimiwa Kabudi ananipa cheo kuwa mimi ni mwalimu wake. Ni kweli nafurahi kuwa mimi mwalimu, lakini yeye alipokuwa shule mimi nilikuwa na mimi bado mwanafunzi chuo kikuu, nilikuwa napita tu pale sekondari Tosamaganga natoa lectures na wakanipa heshima kwamba ni mwalimu, na kwa kweli mpaka leo hiyo imeendelea, lakini nilikuwa bado mwanafunzi.
Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba hawa ni wenzangu ambao nimefanya nao kazi, na katika utendaji kazi serikalini nimekutana na watu wengi, nimejifunza mambo mengi na ninaendelea kujifunza. Lakini katika nafasi hii ya sasa kama waziri wa Katiba na Sheria, nimethibitisha kwamba katika serikali bora kuna mihimili mitatu. Muhimili wa serikali ambayo ni executive, muhimili wa utungaji sheria ambayo ni bunge hili chini ya spika wetu, na muhimili wa mahakama. Nchi nyingi ambazo zinaendelea na nyingine zimeendelea haziwezi kusema zina ufafanuzi kama ulivyo wazi wa mihimili hii mitatu kama tulivyo nayo sisi katika katiba yetu. Na kwa sababu katiba ni kitu hai na kinatekelezwa kwa hatua, mimi kama waziri ambaye ni sehemu ya executive, ni sehemu ya bunge, lakini pia nina mahakama nao kila siku, nimeshuhudia kwamba katika nchi yetu kweli lazima tujisifie kwamba hiyo checks and balances ya hizi nguzo tatu ipo. Lakini pia nichukue nafasi hii, mengi ambayo mmeyazungumza kuhusu mahakama yanahusu miundombinu. Mbunge Najma, nadhani umesema yote. Kwa kulinganisha miundombinu ambayo mliikuta hapa nyinyi mnapoingia na mimi nimeikuta kama mbunge kuingia mwaka 2015 na hali ya leo, mahakama zimejengwa nyingi na idadi kwa kweli ni kubwa, na kama mwenendo huu utaendelea, nina hakika katika miaka 5 ijayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kila wilaya na hata mahakama za mwanzo zitakuwa zimekamilika. Lakini wakati huo huo haitoshi tu kujenga mahakama. Namshukuru mbunge Asha, umetoa mchango mkubwa sana kwamba hizi mahakama lazima ziwe na uzio. Kwa ni kitu kilikuwa kinakosekana. Hii ni kitu muhimu, ni sheria ya usalama wa hizi mahakama. Lakini mahakama lazima pia ziwe na watu ambao ni wataalamu na wanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameteua majaji wengi kuliko katika historia ya nchi hii, na ametuagiza kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba mahakimu na mahakama hizi tunazozijenga zina watumishi wa kutosha, na tukishirikiana na wenzetu Wizara ya Utumishi tunajitahidi tuwezavyo kujaza nafasi hizi. Na kwa mwenendo huu na mwelekeo huu, nadhani tutajibu swala la miundombinu na swala la watumishi. Lakini nichukue nafasi hii pia kuongezea pale alipozungumzia Profesa Kabudi kuhusu aina ya haki za binadamu. Akasisitiza jinsi Tanzania ambapo tumezingatia haki za jamii, elimu, afya, makazi na hizo ni sehemu ambazo hata katika Umoja wa Mataifa zimekuwa na hadhi ya zinaitwa economic human rights. Lakini nisisitize pia, Waziri wa Utawala Bora na Utumishi katika moja ya hotuba zake alieleza kwamba kati ya sifa ambazo nchi yetu inazo kimataifa ni kuhusu swala la utawala bora, kwa maana ya kupambana na rushwa. Katika Transparency International, Tanzania iko juu sana kati ya nchi ambazo zinaongoza katika kupambana na rushwa na kuwa na serikali bora na serikali yenye kuwajibika.
Na sisi tukijumlisha yote hayo, tunayo tume yetu ya haki za binadamu ambayo imekwisha kamilika na tumeiombea pesa na inafanya kazi. Katika kipindi kifupi tayari imeshapata utambulisho na kusifiwa kabisa kimataifa kwa kazi ambayo wanaifanya. Masuala yote haya ni mchakato, masuala yote haya ni hatua. Kwa hivyo kwa ujumla wote huu, katiba na sheria tunadhani tutatekeleza yanayotakiwa, lakini nisisitize kwenye dua kila siku Spika anapoomba dua huwa anasema haki na amani. Haki ni huduma muhimu kwa amani na utulivu ndani ya nchi. Na mara nyingi haki inakosekana kwa watu wanyonge. Na kama serikali hii imejipambanua kwamba ni serikali ya kutetea watu wanyonge, sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria lazima tulenge kutoa haki kwa wakati kwa wanyonge. Na hilo ndio Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametuambia, anatuagiza na tunajaribu kutekeleza kwa kadiri tunavyoweza. Ningeweza kusema mengi zaidi, Mheshimiwa Spika, lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha, naomba kutoa samahani kidogo. Mbali na kutoa hizi shukurani ambazo nimezitoa, hili swala la korona na nini wizara yangu ifanye, na hasa jinsi tunavyoweza kudhibiti korona katika magereza. Nimetembelea magereza, nimeona hali ya mle ndani tukiwa na DPP. DPP amesamehe mahabusu wengi, lakini kwa aina ya mrundikano niliyoshuhudia mle ndani katika magereza mengi niliyotembelea, kama korona inaingia pale, watu watateseka, wataumia, wataugua. Kwa hivi mapendekezo yaliyotolewa hapa kwamba kweli tukae tufikirie namna ya kutekeleza yale ambayo tumeagizwa katika kuzuia korona, hatua za kuchukua kuzuia korona ndani ya magereza ni muhimu sana. Na si swala tu la wizara yangu, lakini ni swala tambuka. Na hili nadhani lazima tutoe kipaumbele haraka iwezekanavyo. Kabla sijamaliza, mimi niwatambue kama vile watu wengine walivyonitambua mimi. Kuna baadhi ya watu ambao nao wanastahili kutambuliwa kwa uwezo wao, kwa maandiko yao na michango yao. Salome, maandishi yako ingawa yalikuwa nje ya mstari, lakini umeonyesha ufafanuzi na uweledi katika fani ya sheria, na nadhani ukijiweka katika mstari sawa sawa, profession yako itakupeleka mbali. Lakini na hakika kwamba uzalendo wako lazima uwe kitu cha kwanza kabla ya kuwa na msimamo ambayo inaleta utatanishi. Uwe mzalendo kwanza. Asante. Kwa hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono overwhelmingly. Tunakushukuru sana. Asante sana Dr. Augustine Mahiga, mbobevu, mwanasheria mahiri, waziri wetu, tunakushukuru sana sana sana, na hasa ulipomalizia kumpa mawaidha Mheshimiwa Salome. Alichokuwa anasema Mheshimiwa Waziri ni kwamba uhamie CCM ili yakae vizuri sasa. Na kuwekea napiga mstari kwamba sifa zote amekupa, lakini bado moja tu hii Akasema ukiwa mzalendo hapa, yani ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo fanyia kazi hilo kabla ya Oktoba mwaka huu. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, mkiangalia saa yetu mtaona muda hauko upande wetu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya masuala ya sera. Basi tena itakuwa haiwezekani tena kwa sababu ya muda, na nyinyi wenyewe mnaona saa yetu. Kwa jinsi hiyo sasa ni wakati wa bunge kuamua maombi kupitia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mahiga kwamba bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2020 2021, na kura zimekwisha pigwa. Waliosema ndio wameshinda, tena kwa kura nyingi kabisa toka tuanze kipindi hiki cha mkutano huu wa bajeti. Kura za leo za ndio ni nyingi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano ambao tumeendelea kuwa nao katika kufanya kazi yetu hii na uzalendo mkubwa ambao waheshimiwa wabunge mmekuwa mkiuonyesha katika mazingira haya ambayo tunalo janga pandemic duniani linalohusiana na swala la corona. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya kazi pamoja. Huo ndo uzalendo kwa nchi yetu, kwamba na sisi kipande chetu cha uwajibikaji tunahakikisha kinatekelezeka. Kwa hiyo kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge, tukushukuru tena Mheshimiwa Waziri na mawaziri waliokuwepo kabla yako, Mheshimiwa Mwakyembe na Mheshimiwa Kabudi. Tukushukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa timu yake mnayokuwa nayo, Katibu Mkuu Profesa Mchome, asante sana, unatupa kila aina ya ushirikiano sisi bunge. Rafiki yangu Mpanju, ukumbi huu unaukumbuka wakati wa bunge la Katiba, karibu sana. Naibu Katibu Mkuu, lakini pia mtendaji mkuu wa mahakama, tunashukuru sana sana kwa kufanya kazi pamoja nasi vizuri bila tatizo lolote. Naomba nimpongeze sana Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma pamoja na jaji kiongozi, majaji wote wa mahakama ya rufaa, wa mahakama kuu na timu nzima ya mahakama wote kabisa. Muhimili huu umesimama kama muhimili chini ya uongozi wa jaji mkuu, wamekuwa wakifanya kazi ambazo ni exemplary. Tunawapongeza sana sisi kama bunge. Tunajua kwamba bajeti ambayo naipata kama wizara lakini kama mahakama ni ndogo, lakini mnajitahidi katika udogo wake kutekeleza majukumu yenu vizuri sana. Mahakama zimejengwa. Baadhi yenu waheshimiwa wabunge hamjaziona mahakama hizi ambazo zinajengwa hivi sasa. Kwa kweli ukizitembelea mahakama hizi ni masterpiece. Zimejengwa vizuri sana, hata fanicha zake ni nzuri sana, nzuri kabisa. Na mnakumbuka, wengi mnafahamu hali ya mahakama, majengo ya mahakama yalivyokuwa. Ni majengo makuukuu yenye mijaa popo, kreki, ni machakavu mno yalikuwa. Mpaka wakati fulani zikawa zinatolewa hoja kwamba halmashauri za wilaya sasa tuanze kujijengea angalau mahakama za tofali za kuchoma na nini, angalau maana zingekuwa bora bado kuliko hali ilivyokuwepo. Yalikuwa ni majengo chakavu mno. Lakini serikali hii ya awamu ya 5 na uongozi huu kwa kweli mmejenga mahakama za heshima katika ngazi zote kabisa kabisa kabisa. Katika hili tunawapongezeni mno katika bajeti yetu ya mwisho ya Bunge la 11 kwa kazi hii kubwa sana ambayo mahakama wameifanya na wizara mmeifanya kwa ujumla wake.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Tunajua ngwe bado ni kubwa, yako maeneo mengi yanahitaji kujengwa mahakama. Tunaamini kabisa zoezi hili litaendelea, lakini mnaingia katika historia kama watu ambao mmefanya mabadiliko makubwa sana katika majengo ya kimahakama, lakini vile vile katika mfumo wa mfumo mtandao wa uendeshaji wa baadhi ya shughuli za mahakama. Ni jambo ambalo limerahisisha mambo mengi sana ya utoaji haki kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mtendaji mkuu, nakukumbusha tu mahakama ya Kibaigwa bado bwana, tulikubaliana kwamba mwezi huu wa 4 huu inaanza kujengwa. Kibaigwa ni mji ambao hauna mahakama. Sasa pale sio mahali pa mahakama ya mwanzo ya kijijini, pale ni mji unaokuwa kwa haraka. Kwa hiyo naomba ahadi hii, Mheshimiwa Waziri, naomba ahadi hii unisaidie kuisimamia. DPP, Solicitor General, hongereni sana kwa kazi. Kazi zenu ni ngumu, ni kubwa. Haya maneno ya hapa yasiwape tabu sana. Haya madongo ya umu ndio utamaduni wetu huku ndani. Lakini nyinyi yawatie moyo zaidi, mzidi kufanya kazi. Kazi yenu ni kazi ya lawama. Kuna kazi duniani hapa ni za lawama. Sasa atofanyeje? Basi unakuwa wewe ndio Mnyamwezi, lazima ubebe huo mzigo. Sasa abebe nani kama sio DPP na wenzako? Mwisho, waheshimiwa wabunge, niwakumbushe kwamba Mheshimiwa Rais ametushauri wa Tanzania na kutuomba sana kwamba tutumie siku hizi tatu kwa ajili ya maombi, na naomba waheshimiwa wabunge pia tujiunge na ushauri huu wa Mheshimiwa Rais. Leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili. Kila watu katika level ya familia mmoja mmoja, kupitia madhehebu yetu mbalimbali ya dini na kadhalika, kila mtu mahala pake, tuiombee nchi yetu, tuliombee taifa letu, kwa sababu ni ukweli tunapita mahali ambapo kuna tishio la janga hili, lakini Mheshimiwa Rais wetu ametutia moyo sana kama baba kwa kutuambia msitishike, kuweni na moyo, tufuate utaratibu tunaoambiwa na serikali. Sasa watu wengine, sasa ulitegemea atuambieje rais wetu kwamba tuingie uvunguni sasa basi sitakuwa ni taifa la ajabu sana. Kwa hiyo ametupa moyo, tunapaswa kuwa na moyo, lakini hakumaanisha kwamba sasa tufanye tu mambo varuvaru bila kujali tahadhari ambazo zinataka kuchukuliwa. Kwa hiyo tahadhari zinataka kuchukuliwa, lakini tujipe moyo, tuchape kazi, tuendeleze taifa letu. Tusinyooshe tu mikono tukabakia yala yala, hapana. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tuwajibike, tuchukue hatua, tuzingatie ushauri ambao tunaupata, tusisahau kujiombea wenyewe na kuiombea nchi yetu, tuweze kupita katika hili nalo kwa salama. Na hakika wale wenye imani kwa Mwenyezi Mungu lazima tunaamini kwamba hili nalo litapita. Mwenye matatizo ni yule ambaye hana imani, maana ukiwa huna imani basi. Mwisho niwajulishe kwamba Mheshimiwa Sanzungwako alipata msiba mkubwa wa kufiwa na wadogo zake wawili kwa mpigo kwenye ajali ya gari. Kwa hiyo ameelekea kule kwa Kasulu kwa ajili ya mazishi. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu hawa ambao ni wadogo zake wa mheshimiwa mwenzetu. Ni ajali kubwa na mbaya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Simbachawene amefiwa na baba yake mzazi mapema leo asubuhi. Mazishi yatakuwa Jumatatu kule kijiji cha Pwaga katika wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo na yeye pia tunamwombea mzee wetu ili roho yake iweze kupokelewa na kukaa mahala pema peponi. Amina. Baada ya kuwa shughuli zilizopangwa kwa siku ya leo zote zimekamilika hapa mezani, basi nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri katika wikendi hii. Ushauri ni ule ule, kutulia majumbani, social distancing, kutojiexpose na masuala ya makundi makundi na Maeneo ambayo yana watu wengi bila sababu. Safari za Dar es Salaam zisizokuwa na tija tuziache. Mheshimiwa Naibu Spika alisoma hapa jana ushauri ambao tunautoa. Ikiwezekana wale wenye familia ndogo kule Dar, basi sio mbaya mkiagiza waje Dodoma kidogo. Dodoma pa salama salama kidogo, kwa hiyo sio mbaya sana, ni ushauri tu, unapima mwenyewe. Basi naomba niahirishe shughuli za Bunge hadi siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 4, siku ambayo tutakuwa na bajeti ya Wizara ya Madini.